Taifa, tuanzie barani Afrika. Hatimaye Bwana Blaise Compaore ameachia madaraka ya urais wa Jamhuri ya Burkina Faso. Hatua hiyo inafuatia maandamano ya mfululizo ya umma na wanaharakati waliopinga giliba zake za kujiongezea muda wa kutawala na kumshinikiza aondoke madarakani ili kuipa mkondo wake demokrasia ya kweli. Na watu watano wameuawa katika shambulio la kigaidi la hivi karibuni linalosadikiwa kufanywa na kundi haramu la Boko Haram huko kaskazini mashariki mwa Nigeria. Taarifa zaidi na Rashid Suluhu.
Hatimaye Bwana Blaise Compaore ameacha madaraka yake ya urais wa Jamhuri ya Burkina Faso. Hatua hiyo inafuatia shinikizo la umma na wanaharakati ambao leo hii waliingia tena mitaani nchini kote wakidai Bwana Compaore aachie ngazi sasa kwa vile basi tena yametosha. Bwana Compaore aliyeanza kupambana na vuguvugu la waandamanaji amekuwa kichwa ngumu hadi dakika za mwisho akijaribu kutengeneza mazingira ili abaki madarakani, ingawa kwa muda tu wa mpito kabla ya kukabidhi madaraka kwa kiongozi mwingine atakayechaguliwa kidemokrasia. Nchi ya Burkina Faso inaelekea kama imo mikononi mwa jeshi hivi sasa. Siku ya Alhamis jeshi liliingilia kati kutuliza ghasia za waandamanaji, na katika kuitafuta suluhu, mkuu wa jeshi General Traore akatangaza kuvunjwa kwa bunge na serikali yake. Ijumaa asubuhi maandamano ya fujo yakaendelea na jengo la bunge likavamiwa na kuathiriwa na mashambulizi ya wanaharakati. Maduka nayo yalivamiwa mitaani na ngawira kuchukuliwa. Inadhaniwa kuwa watu 30 wameuawa kwa kupigwa risasi baada ya polisi kukabiliana na fujo za waandamanaji. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa katika eneo la Afrika Magharibi akizungumza na televisheni ya Ujerumani DW alizihimiza nchi za Afrika zizingatie na kujikita katika demokrasia ya kweli ili kuleta maendeleo ya watu wake. Uchaguzi huru ni jambo linaloliliwa nchini Burkina Faso hivi sasa, hasa ukitilia maanani vitendo vya rushwa na ukiritimba uliogubika utawala wa miaka 27 wa Blaise Compaore. Kutokea.